Anamkiss.
Ni mtoto wake.
Ni mtoto wake.
Anapenda huyu mtoto na anampenda.
Nimesoma ni mtoto wake.
Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Kito.
Eh? Hiyo ni nini? Ni ya Sheila hiyo. Ni nini?
Sheila.
Beki vitu hufanana.
Necklace.
Wewe unaamini hiyo ni ya Sheila sasa?
Sio na vitu zingine mji.
Sheila amewekwa na hiyo kitu.
Sheila alikuwa na kama hii. Hebu ona hizo video zake zenye
Sheila amewekwa na kitu kama hiyo.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course mimi nasema thank you so much for your support mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you guys and may God bless you wherever you are. So kila mtu anajua kitu inaendelea and you know as why we are here because niko na Eunice. Nasema naitwa Eunice.
Yes.
Na niko na hapa na Kito amesokota sijui. Kito na niliwaambia Kito anakuanga amekuwa kijana barubaru.
Maisha mimi nimesokota.
Amekuwa kijana.
Ako adole.
Hii ni adolescence. So tuko hapa and the reason as why tuko hapa hivi na Eunice na Kito. Nataka kuweza kutuonyesha mali walikuwa na Sheila au mali Sheila waliachana naye mara ya mwisho. So tunataka tupeleke naye tuone kama tutapata Sheila ama mambo iko namna gani. So guys, stay tuned, wacha tuwapatie update ya kila kitu venye inaendelea. So Kito, twende Eunice.
Yes.
Sasa unajua wewe ndio unajua na wewe ndio utakuna tu direct kila mahali tunaenda juu sisi hatujui ni wapi. Sasa wewe ndio nataka utu direct mpaka mahali mlikuwa na yeye. Na huko watu wengi wako na mimba. Ai,
Watu wako na mimba kwa watu nalimana.
baridi kidogo ndani. Bali
Sasa habari. Nakuuliza kidogo.
Hmm?
Tukuulize kidogo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shiko.
Shiko.
Mm.
Unaenda wapi Shiko?
Eh?
Unaenda wapi? Shiko, hebu nikuulize, kuna kasichana tunatafuta.
Naenda na huko.
Kuna kasichana tunatafuta tukuulize tu. Eh?
Acha nikuje niulize.
walai.
Oh, oh.
Namuuliza, anasalimia watu.
Ah, huyu hawezi kosa. Wewe huwezi kosa kuwa Mluya, si ndio?
Mimi sio Mluhya.
Shiko si jina ya Mluya.
Wewe ni Mkikuyu.
Eh.
Umelelewa na nani?
Wewe soka karibu
Mimi
Eh.
muulizie karibu.
nimelelewa na nani?
Eh.
Na Maina.
Maina ndo amekule.
Maina.
Maina ndo nani?
Maana na amekulea.
Maina ni
Maina ndo nani?
si umeolewa na nani?
Umelelewa na
Nimelelewa.
Eh.
Yeah.
Maina ndo nani?
Maina, baba yangu.
Mm. O babake tu Maina.
Mm.
Eh, amekulea vizuri. Sijaona mtu mwenye amesalimia wote. Ndo akakuja akasema
Wengine unajuanga unasema tu poa sana na anaenda.
poa sana naenda.
Hata mwingine anakuignore tu.
Okay, bado uko shule?
Mimi?
Eh.
Yeah.
Uko form?
Four.
Form 4. Sasa tunatafuta kasichana kanajiita Sheila. Sijui kama umeona msichana yote huku chini.
mwenye hujai muona huko.
Ni kandogo hivi tu black beauty hivi.
Mm-mm.
Hmm? Hujaona?
Mweusi mweusi hivi.
Hmm.
Mweusi mweusi.
Si mweupe kaa wewe, si kaa wewe.
Mweusi, si mweupe kaa wewe.
Ni mweusi tu.
Hujamuona?
Unajua ukisema black beauty atakuwa confused.
Hujaona msichana, yani mtu yoyote huku umewahi muona maybe akitembea tembea huku?
Mimi sikia hadi nimefika na huko leo.
Hujafika huko?
Mm-mm.
Ah.
Sawa. Umesema ndio nani?
Mimi naitwa Shiko.
Hmm. Eh, Shiko bado.
Ko.
Salimia Maina sasa.
Unakaa wapi?
Bye.
Naweza kutafuta? Naweza kutafuta.
Hapana. Wewe namu amesema
Nakaa na huku juu.
Aya.
Kwenye huyo ametoka.
baada hapo. Oh, unajua huyu? Unajua huyu? Huyu. Unawajua? Ah, hiyo ndo vizuri.
Oh.
Kumbe mnajulikana huku. Kumbe.
Oh, ni jirani.
Oh, ni majirani wenu kutoka. Oh. Sasa wewe nani unataka watoto wa shule na mjini?
Ah, unajua kujuana imaanishi namtaka. Tunaweza juana ya huwezi jua ni biashara gani nimeona anaweza fanya.
Lakini umesema unamtafuta.
So usione tu mtu akisema nitakutafuta. Na that is why unapatanga mademu wengi tukuitisha tu hata namba ya simu, wanajuanga tu anataka kunikula.
Kula.
Hujui nataka hii namba yako nifanyie nini?
Najua mademu wengi wanakuanga na hiyo ujinga.
Mm.
Mtu hata unataka kumuuliza kufanya na yeye biashara. Yeye anafikiria tu venye mtafanya mambo mabaya.
Mm. Oh, so na umesema unaitwa nani?
Eunice.
Eunice.
Uko na majina ngapi?
Kwani uko na majina ngapi?
Bada bibi yake anaitwa nani?
Bro, bibi yako anaitwa nani?
Eh?
Eunice. Twende na hiyo Eunice.
Twende nalo. Nyuma umeandika ati ni peteza. Peteza.
Sasa
Okay, Eunice.
Yeah.
Unajua naona tuonyesha huku. Sisi hatujui huku.
tunakupeleka hivi sisi hatu.
Tulifika hapa hivi.
Hmm?
Hapa.
Saa
Mlikuwa na yeye wapi?
Mara ya mwisho ulikuwa na yeye ulikuwa ni wapi?
Hapa hivi.
Hapa.
Hapa. Mi nilitokelezea hivi na akatokelezea hapa hivi.
Alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda hivi. Nikamsimamisha, nikamsalimia, akaniambia niko salama. Nikamuuliza uko sawa?
Kuja usimama hapa.
Nikamuuliza uko sawa? Akaniambia aje niko sawa.
Simama hapo katikati. Hapo. Alafu Ya mic, tushare mic.
Oh, ndo tutumie mic.
Akaniambia aje niko sawa, sina shida yoyote. Nikamuuliza na sikuoni kama uko sawa venye huwa unakuwa kawaida. Akaniambia niko na stress mingi. Mi naona si uko sawa. Na marafiki zangu ni kama tutaachana kidogo. Nikamuuliza haki, sasa tutaachana aje na tulianza kuanzia niingie kwa shule.
Akakwambia ataachana na marafiki zake kidogo. So ukiwa mmoja wao.
Anaachana na wao kinamna gani?
Yaani ni kama atapotea.
Oh.
Sasa nikamuuliza unaweza achana aje na sisi na ni venye niliingia kwa shule tukaanza na urafiki na wewe. Tulianza urafiki kitambo sana na wewe. Akaniambia aje, we tulia, tuonana baadaye. Nikamwambia sawa.
Alikuwa amevalia aje?
Alikuwa amevalia dress.
Dress ya color?
Pink.
Ya pink? By Sheila ako na nguo kaa hiyo.
Ama ni ile tulikuanga nayo ile siku sinakaa mtu akiona hiyo nguo ilikuwa ukiona hivi inakaa pink, lakini ukishuti kwa Kafupi ukishuti kwa video ni ka grey.
Alafu kafupi.
Kenya alipigwa nako mama makofi pale.
Na bag.
Ni kama ni alikuwa na bag ama?
Alikuwa na kitu kama amebeba kwa mkono hivi.
But hujui ni nini?
Eh.
Mliongea kwa muda upi na yeye?
Tuliongea karibu 15 minutes hivi.
Mkisimama tu hapa. Na akamaliza akaenda aje?
Tukarudi tukakaa pale.
Na yeye.
Eh, tukaagana hapa. Mimi nikaenda hivi na akaenda hivi.
Hakuwa analia lakini.
Alikuwa tu anaongea sawa lakini yani kwa uoga uoga.
Alikuwa anaongea na uoga? Na alikuwa peke yake kabisa, Kabisa.
Peke yake tu.
Sasa ulimwambia aje venye alikwambia anaenda, ulimsaidia aje?
Nilimwambia kenye tutafanya heri tuende penye mimi niliolewa.
Sasa uko kwenye unaishi?
Eh. Akaniambia aje, mimi kenye nitafanya siendi. Acha niendelee na safari yangu alafu baadaye tutaonana.
Hiyo siku alikuwa na simu.
Alikuwa nayo.
Wewe unaongea tu mambo yenye hujui hapo, utajipata kwa kesi na unaona kuna kamera inakumulika. Inakurekodi.
Huyo anatetea bibi yake. Eti huyo anaongea mambo hajui. Na huyo anapata ako kwa kamera. So utaki atuambie bro?
Si huyo ni best yangu.
So utaki atuambie? Utaki atuambie?
Unajua hapa kuna kamera anaweza jipata kwa kesi ingine.
Kesi gani?
So utaki aongee. Kama anataka kusaidia best yake wacha amsaidie nani. Ama ni aje Mama Sheila?
Eh, ni ukweli.
Sasa anasema tu anaongea mambo ati oh sijui atajipata kwa kesi. Sasa akaenda hivi. Wewe mlimalizania hapa akaenda hivi.
Wewe ukaenda hivi.
Nikampatia haga hapa.
Ulimpea hug?
Eh. Mimi nikaenda hivi na akaenda hivi. Kama ameshika kitu kwa mkono.
Sasa alikwambia anaenda wapi akienda?
Aliniambia tu anaenda hivi tutakutana.
Na wewe uko na clue hiyo njia alienda, unajua kwenye inaenda?
Huku kuna nini huku mbele? Huku tukienda huku kuna nini huku mbele?
Kuna nini mbele huko?
Huku mbele sijaifika huko. Penye niliona tu alienda tu straight.
Unaona aje Kito?
Tufike tu hapa mbele tuangalie angalie.
Ah.
Anaeleza eleza mambo yake.
Ati atashikwa.
Atashikwa.
Ati kuna kamera.
Ati wewe huoni kuna kamera hapa, mbona unaeleza eleza mambo?
Na mnapendana mpaka mnavaa nguo zinafanana za red.
Kupendana ijalishi.
Ni Peteza. Eh, ni Peteza. Alafu hapa chini wameandika hashtag one way love. Eh. Peteza ni nani?
Sasa Sheila alienda wapi Mama Sheila?
Tutampata.
Tutapata huyu mtoto.
Tutampata huyo mtoto. Naona tukimpata.
Naona maono.
Ile maombi yao mafanzo wanatuombea.
Eh, wana tutampata.
Tutampata.
Lakini msiwe na shaka, mtampata.
Tutampata. Huku ni mamilima na mabonde.
Hayuko mbali.
Aki niko na mawazo, aki na regret na ni Kito.
Hata pia mimi yani unaona wewe una regret aje kwanza?
Nasikia vibaya na naangalia tu yale matendo yenye nilifanya. Huyo mtoto unajua tungekuwa na yeye. Unamwangalia hadi kwa kichaka.
Unajua anaweza kuwa kuna mizigo ziko hapa zinaweza kuwa kumbe ni zake.
Zinanuka vibaya, hata kama ni kichwa ya mtu inaweza kuwa iko hapo.
Alafu unajua, unaona ile barabara tunateremkia? Kulikuwa na kishimo hapo. Nilikuwa nafikiria tungeangalia hiyo shimo.
Kishimo kilikuwa pale?
Eh, kuna kishimo kia choo, ni kama choo iliingia ndani. Sijui nilikuwa na Eh, uliona?
Kwa ukuta pale. Nimeona hata pia mimi.
Nilikuwa na mawazo mbaya.
Hiyo haiwezi anguka hapo.
Aki nimekuwa na mawazo mbaya. Unajua venye sasa hii mambo imekuwa mbaya na wewe na watoto.
Maji.
Yeye alienda tu hivi.
Alienda hivi?
Alirudi nyuma.
Unajua boyfriend yake?
Ah, boyfriend yake sijui, hajai niambia story yoyote kuhusu.
Hajai kuambia, amewahi kuambia ako na mtoto?
Eh, aliniambia.
Ako na mtoto. Lakini boyfriend hajai kuambia.
Hajai niambia lakini.
Mlikuwa mnasoma naye shule moja?
Eh, shule moja.
Unajua teacher Pascal, Pasiliano? Mwenye alikuanga nini wao, alikuanga nini class teacher wao, unamjua? Macho ina anavaa specs hivi.
Namjua.
Ah. Walikuanga wanakaa na teacher Pasiliano ama ukumbuki wakiwa na teacher Pasiliano pia wewe?
Nakumbuka.
Walikuanga wanapendana na teacher Pasiliano?
Hata alikuwa anakula hiyo mara.
Teacher Pasiliano alikuwa na ama hii ni nyumba ya Sheila. Sheila alihamia huku, hiyo nyumba ni yake maybe. Pasiliano. Nyumba mingi. So my people, tunaweza tu kutembea tembea.
Ama tungeenda kumwangalia huko.
Angalia hii msitu venye iko. But tuangalia kwa nje alafu tukikosa tuteremke hivi. Hebu tuone huko. Huku ni makuku tu.
Usijali.
Huko na kitu kweli? Hizi kuku, hii msitu ni kubwa aje? Huku watu wanauanga watu. Ha? Wameiua mtu.
Eh.
Waliua nani?
Alikosa ni kwanza
Mtu alikufa kwa sababu gani?
Yaani ilikuwa tu ajali.
Wapi?
Ajali?
Sasa ajali wana
Ajali.
Walikuwa pale juu.
Watu wakamuua ajali.
Eh.
Gari zikakongana pale.
Gari ziligongana, saa huyo driver mwenye alikuwa hapo ndani wakamfuata.
Ndio. Alikuwa anatoroka. Wakamshikia wapi?
Wakamshikia kwa msitu hapa ndani.
Wakaua.
Wakamuua.
Ilikuwa ajali pia wewe.
Eh, ameeleza vizuri.
Hao watu wenye yani walikuwa wanaenda matanga, walikuwa wanapitia hapa hivi. Sasa venye walikuwa wanapitia hapa na gari. Hizo gari moja ilikuwa inaenda hivi, ingine na Pale juu.
Ziligongana wapi? Gari ziligongana hapa. Kwa hii msitu hapa. Hapo but my people, hapo ndo gari ziligongana.
Unasema tuone venye tuoneshe ni wapi, kuja tuende.
Twende. Twende.
Wapi? Ati gari ziligongana.
Eh. Au
Mnaenda wapi? Marcus na usiku utachapwa na mwenye.
Hapana, nataka nionyeshe venye gari ziligongania ni wapi? Ni wapi?
Hapa tu juu.
Kuna kona hapa hivi ama hapa hivi?
Hapa. Kwa hiyo mti.
Uko si
Wewe nani we? We waachana na gari ziligongana tafadhali. Marcus unaenda wapi?
Hata sioni kama kuna space ya gari kupita huku.
Waachana, toka huko. Si tutafute Sheila. Unajua Marcus.
Unatudanganya.
Marcus ni kama
Amependa huyu.
Atakunyang'anya bibi huyu.
Anadanganya ati gari
Mpe warning kwanza.
Gari ligongewa.
Anaenda na bibi yake ati amuonyeshe kwenye gari ajali ilifanyikia.
Anatudanganya kitu. Juu huku hivi hakuna space ya gari kupita. Gari Zilikuwa ngapi?
Iko.
Mbili.
Wewe tutafute Sheila kwanza.
Kitu.
Yeah.
Anatudanganya.
Huyu waachana na yeye.
Yenye iligonga. Ajali gani ilikuwa hata hii barabara.
Sasa ajali gani?
Maybe anadanganyanga bwana yake hivyo.
Ukweli.
Sasa huku tutapata aje Sheila?
Sasa ni kitu ya ukweli.
Tutapata aje Sheila?
Kitampata.
Wewe pia ni mubaya. Mbona hukumuita uende uishi na yeye kwako?
Sasa alikataa. Sasa alikataa.
Ulidhani atakunyang'anya bwana yako?
Hapana.
Ama ni
18. 18.
Uko na 18 years.
Yes.
Kitu sasa kitu nataka nini kwa pombe?
Si pombe. Kumbe tufanye hivi, kumbe Sheila amekunywa amelewa.
Nini unaangalia?
Utafanya hivi kumbe Sheila amepiga Gilbey's. Tunajaribu kuangalia. Hii ni sigara. Kumbe amepiga Gilbey's amelewa vibaya sana. Na mbona ni sigara but imechorwa coffin mbona?
Ati ila mtumizi wa tumbukia yanaua ilani. Ilani wamekuandikia hapa RIP na ni sigara.
RIP sama
RIP. Ni RIP ama RIP? RIP. Yani RIP. Wameandika RIP, yani rest in peace. Na wakachora kofi ni wakaweka maua. Na wakakwambia ilani. Ilani inamaanisha Warning.
warning.
Onyo ni nini?
Onyo.
Warning.
Caution.
Onyo ni caution. Matumizi ya tumbaku yanaua. Na mtu anaenda ananua anakunywa tu akufe. Kama Sheila alikula hizo vitu. Kuja tuende hivi.
Hebu nikumbushe, unakumbuka venye hizo comments zao walikuwa wamecomment kuhusu msichana wangu vibaya?
Si ndio wanasema oh, sijui, eh?
Mimi na nachoka bana. Tunavaa kitu ya
Hata mimi nimechoka. Mimi nataka Beki, acha nikwambie kitu kimoja.
Kunyesha.
Beki, acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nimechoka. Huyu msichana ni kama Sikukwambia hivyo.
Unaanza kuniambia unachoka saa hii. Umenileta hiyo safari yote kunifanyia hivyo.
Tukuje kutafuta tumempata.
Na sasa tuende.
Tuende tumtafute.
Hapana, tufanye hivi Beki, mimi nimechoka. Mimi sioni nikienda hivi.
Fanya aje? Wewe sirudi, alafu niende na hii group yako.
Nani mtaenda?
Nyinyi mtaenda tu sababu mimi hata pia mimi na feel nimechoka sababu ya
Tena na MTV.
Naam.
Naam, si twende.
Unaona aje mimi nimechoka.
Tumalize tu juu tumeanza.
Hapana, nyinyi mtaenda tu basi.
Kito twende.
Peki nimechoka, acha nikwambie ukweli. Tumetembea huku, tumetembea hadi mimi nimechoka. Baba Sheila tumekosana naye huku akaenda. Wewe unaona the whole day tumeshinda huku tukitafuta Sheila surely mimi nimechoka.
Na kutoa mkono baba.
Nataka umalizie penye ulianzisha. Hii story yote si
Tuende, tutarudi kesho tafadhali. Pia kesho ni siku. Tutakuja kesho mapema. Mimi nimechoka.
Kito.
Eh?
Ushaanza kufa moyo na mimi.
Sikukufa. Mimi sijakufa moyo na wewe.
Kito.
Nitakufa aje moyo na wewe mimi?
Kito, na venye watu wanasema wewe na mimi.
Si mimi na wewe hatujakataa.
Kuniachilia tu
Hatujakataa. Mimi hata mimi niambianga mafanisi wangu mimi nakupenda tu.
Haya, twende basi.
Na sasa kama nielewe Beki, sikiza, hapana.
Twende.
Nani atachoka hapa?
Twende.
Beki tumechoka tafadhali.
Mwenye amechoka arudi kuchukua wewe.
Twende.
Ah ah, Beki sikiza.
Si ndio? Usijaribu kuniconvince huyu mtu.
Twende.
Ona umetoa hawa watu wengine huko. Sasa hawa mimi nitawapeleka wapi?
Bembelezeni basi.
Mimi nimechoka kusema ukweli.
Hadi si kila mtu amechoka basi.
Sio hivyo.
Twende.
Sio hivyo.
Shikilia huko.
Sasa wanibebe.
Eh, wacha
Sasa tunaenda. Bro, sikiza one eh. Mimi sijakataa. Mimi na tunaenda wapi?
Aya, ngoja niwaulize swali. Venye tunasema Tunaenda wapi?
Ndio mimi nawauliza tunaenda wapi?
Tunasema tunaenda,
Beki unasema tuende, tunaenda wapi?
Msichana, si wewe unajua hii area, si ndio? Si wewe ndio unatuguide. Alafu nini wewe unaniuliza?
Tunatembea tu vile zenye hatujui tunaenda wapi shule.
Mimi nimechoka.
Ama mtaki Sheila apatikane? Hebu niambie, hutaki Sheila apatikane?
Mimi ningependa sana Sheila apatikane, lakini mimi nimechoka sababu ya tunatembea but hata hatuoni, yani zile zinaitwanga hopes.
Ama turudi basi.
Ni sawa.
Tufike tu hapo hivyo.
Tuuliza hao kama anaweza kuwa mbona msichana.
Uliza hawa sasa. Sababu mimi nimechoka.
Na ni rika tu the same.
Saseni, habari. Naomba niwaulize kidogo. Mimi naitwa Kitongo. Unaitwa nani?
Mimi.
Eh, Snyder.
Naida.
Wewe?
Roslyn.
Ro?
Roslyn.
Wewe? Junior. Junior, wewe mbona wewe baby mtoto unapea Junior? Sawa. Tuachane na hiyo. Nyinyi mnatoka nyumbani moja? Mtoki nyumbani moja? Mmeona msichana yoyote huku, msichana rika anashinda huyu kidogo tu ama wanalingana na huyu? Akiwa amepotea, tunatafuta msichana amepotea. Hamjaifika huko? Mmekuja kwani kila mtu anasema hajaifika huko?
Kwani huku ni wapi?
Watu huyo mwingine ndio mimi
Ama hii place ni risky.
Ni kama
nashindwa. Kila mtu sasa hii mnaenda wapi?
Kuna wanyama huku? Kuna kuwa na wanyama? Wanyama pori? Kunao?
Wanyama pori wako.
Nyoka.
Nyoka wako.
Nyoka inakuwa.
Nyoka. Hai Mungu.
Mama Sheila ziturudi tutakuja kesho.
Sasa mjaona msichana yote huku ni kama amepotea potea hivi. Yaani msichana tu akitembea tembea huku tu
Yaani amepoteza njia ama?
Amepotea.
Amepotea.
Tunatafuta mtu alipotea.
Mtu mwenye anakaa.
Mjaiona msichana mgeni huku mwenye hamjawahi ona?
Msichana mgeni tu huku hivi, mwenye hamjaiona. Mweusi hivi.
Mjaiona? Ni sawa basi, endeni tu. Kila mtu anasema huko hajui ni wapi. Kusema kweli mimi nimechoka.
Utadescribe aje Sheila?
Hati mweusi.
Mweusi mfupi.
Ni mweusi.
Lakini Sheila anatufanyisha kazi mingi. Wewe ulimuona wapi?
Huko nyuma huko hivyo mbele penye alisema.
Unajua sisi tumekuja tu kwenye huyo msichana alisema hakumuona. Na wewe una haki aje mtu tena unasema amepotea. Mimi sioni walai.
Oh, kuna kaa.
Huh?
Kuna hopes kweli?
Mimi sioni kama kuna hopes huku.
Lakini unajua vile naogopanga vichaka, lakini ndajipea nguvu juu ni mtoto wangu.
Unajua mimi hizi vitu za kutembea tembea kwa mama chaka machaka ndo mimi sipendi. Sasa hivi mimi hizo vitu za machaka.
Hapa kunaonekana ni kama kuna karuti hivi, kuna kabarabara.
Ndo mimi nashindwa huku kuna nini? Hivi kuna watu wanapita huku na mapanga. Wewe umeona watu na mapanga?
Unajua mimi siingii huko.
Nyama pori.
Na huku kuna vitu. Huku watu wameenda choo na wakafunika na mavitu huku. Ni choo tu ziko huku. Ni choo tu. Ni choo tu tuna.
Shikwa kuna wanyama pori bana.
Kuna tu wanyama pori. Ni wanyama pori tu. Sasa huku tunatafuta Sheila anaweza ishi mahali kama hapa hata nyinyi mkiona nani. Sheila anaweza ishi huku.
Kito.
Eh? Hiyo ni nini? Ni ya Sheila hiyo? Ni nini?
Sheila.
Beki vitu hufanana. Wewe unaamini hiyo ni ya Sheila sasa?
Sana vitu zingine mji.
Sheila amewekwa na hiyo kitu.
Sheila alikuwa na kama hii. Hebu ona hizo video zake zenye
Sheila amewekwa na kitu kama hiyo?
Eh, hii kitu ni ya Sheila. Ni anajua kushona hizi vitu.
Ni uongo.
Anajishoneanga.
Maka venye mlikuwa na Sheila alikuwa na kitu kama hiyo?
Labda kitu confirm tu, vitu hufanana.
Vitu
Vitu hufanana. Hebu tuone. Alikuwa na kitu kama hiyo?
Na alikuwa na kitu kama hii.
Kwa shingo?
Mm.
Ma kwa mgongo.
Uliona kama kuna kitu kama hii?
Eh, ndio hii. Ndio hii. Ndio hii, si ndio? Si ndio hii?
Yeah, exactly.
Ya black and white ndio hiyo, umeiona?
Yeah, ndio hiyo.
Ni yake hii.
Sasa akuwe ako wapi msichana wangu?
Yeah, ndio hiyo.
Inaweza kuwa ni ya Sheila hii.
Inaweza
Kama zinafanana. Hii ni yake.
Mimi najua Sheila ako na kitu kama hii.
Bas. Sasa Sheila ako hizi maeri. Si wadanganyi.
Hebu sasa anaweza kuwa wapi?
Sheila ako Sheila ako hizi maeri.
Hebu kuje.
Sasa hebu tugawane. Una kusimama simama hapa ita make sense. Director. Tugawane. Kila mtu anajua Sheila, si unajua Sheila? Unajua Sheila, kila mtu anajua Sheila hapa. Director, tutoke hapa. Tena isikuwe trap, sawa? Tutoke. Tusipige kelele kama last time. Tutoke. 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 Sasa tugawane hivi. Sikiza, tugawane hivi. Director, harakisha, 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 harakisha. Hii kitu ilikuwa ya Sheila, iweke vizuri. Sasa tufanye hivi. Sasa mimi naona Sheila kwa hizi maeri. Angalia huko chini venye kunakaa. Sasa huko anaishi na nani?
We, Anaishi pale na
Anaishi na nani huko? Kai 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 kai. Mimi naona huku. Ngoja kwanza Marcus. Sikiza, tufanye hivi. Sheila anaweza kuwa huku. Sawa? Sheila anaweza kuwa hapa na waomba. So the thing we can do, tugawane. Ndugu yangu, tupe time, sawa? Tupe time tuweze kutafuta huyu msichana. Ni kitu kinaniogopesha ni huku kwa msitu huko chini. Tutaenda aje huko?
Wenyewe wanaume ndio mnaanza. Mimi msiniambie niende wa kwanza.
Hapana, tufanye hivi. Tufanye hivi. Tukue tu serious. Tukue serious. Hebu tukucha tuende.
Sasa kitatu hizi tu watatu.
Mwendo ni wa aste aste nani? Kai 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 kai. Kai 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 kai. Kuna kuanga na nini huko? Kai. Ngoja kwanza. Director, tukuje tu pole pole. Tusipige kelele ka last time. Mwendo ni pole pole tu. Mwendo ni pole pole tu.
Taka ni stori za majani
Utakufa vibaya.
Taka ni stori za giza mimi.
Kai.
Si bora tuchukue
Kwanza huku.
Lakini kuna vichaka mingi.
Kuna vichaka.
Ona, ona huko.
Ndio nashindwa huku kuna nini? Hebu toa hii mic. Pea mama Sheila. Pea mama Sheila. Tuweze kupangana hapa vizuri. Marcus. Kila mtu za akili irudi wide. Tunatafuta Sheila. Tunatafuta Sheila huko.
Sheila.
Na mkue muangalie nini hizo nyoka tunaambiwa.
Tunatafuta Sheila sasa.
Muangalie nyoka.
Sheila. Kai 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 kai. Kai, huku kote. My people.
Hii place inakaa tu weird wallahi.
Lakini Sheila anaweza kaa huku peke yake.
Wacha kelele. Kwa mpole.
Ah, nimenyamaza basi.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kabisa. Nyamaza. We, nataka ku kwa mpole. Huku nani? Director, kuna kitu. Huku hakuna. Ama tuingie ndani ya hii msitu. Sasa sikiza, tuna pole pole tunani. Tuingie zaidi ya huko sawa? Tuingie zaidi ingine. Kucha twende. Kucha twende. Beki, changamka, wacha kupika kwa mfuko hapo. Sio ndio umeniambia nijikaze. Sawa, wakati najikaza we. Wewe hutaki kujikaza. Hiyo side ingine. Wewe ende Marcus, wewe ende side ingine, tangulia.
Alafu
Okay, tangu cha Marcus atangulie. Mpe mic, mpe mic. Marcus, shika mic, shika mic, shika mic uende nayo. Mimi naona Sheila anaweza patikana huko. Sheila anaweza patikana huko. Harakisha aende, si ndio? Huu msitu ni kai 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 kai. Wacha tu aende kwanza. Wacha Marcus aende kwanza, atangulie huko. Wacha Marcus atangulie huko namu. Haonekani. Ameonekana. Wacha aende.